Nikufahamishe tu ndugu mwanasoka na mwanahabari ambaye uko sambamba na sisi ni kwamba CAF aliweza kuwapa onyo pia klabu ya Young African kuweza kushirikishwa pia na Rais Engineer Hersi kwa sababu ishu ambayo ilikuwa inaendelea kufika mara baada pia ya baadhi ya watu mbalimbali wakubwa kuweza kulalamika na kuweza kutagi FIFA huku akiweza kutoa lawama kwamba klabu ya Yanga imeweza kuhihujumu na kuwahujumu wanachama mara baada ya kutoa pesa za mfukoni za klabu bila ridhaa, bila makubaliano, bila kikao chochote. Yani pesa milioni 100 ambazo zilitumika kuweza kuchangia chama cha CCM. Hapo ndo mambo yalipoonekana kuwa ni magumu kwamba klabu imeweza kujishirikisha na masuala ya kisiasa, na kwa hatua ambavyo CAF ingeweza kuamua kupiga nyundo, basi Yanga walikuwa wanakula faini ya kutosha. Lakini kwa sababu pia tunafahamu kwamba Rais Engineer Hersi ni mmoja kati ya viongozi pia wa CAF, kwa hiyo ni jambo ni kama limefika mahala pake. Yani tunafahamu kabisa kwamba kwa Rais Engineer Hersi mwenyewe pia ana ukaribu mzuri pia na viongozi wa CAF akiwemo Patrice Motsepe na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo jambo hilo isingekuwa rahisi tu kwa viongozi wa CAF kuweza kuipiga nyundo klabu ya Yanga, kwa sababu wanafahamu vyema kwamba klabu na kikosi cha Yanga kipo kwa chini ya uongozi wa Rais Engineer Hersi, na ndio maana pia CAF hawajafanya lolote kuweza kuipiga nyundo wala kuipa faini klabu ya Young African, na ndio maana haraka iwezekanavyo Yanga ikabidi waweze kutuma barua ya kuelekeza jinsi mchanganuo ulivyokuwepo. Ni kwamba hapo ilikuwepo ni issue ya GSM Foundation pamoja pia na klabu ya Yanga. Kwa hiyo pesa iliyotumika haikuwa ni pesa ndani ya klabu, bali ni pesa ambayo imetoka ndani ya GSM Foundation na Ghalib Said Mohamed akiwa yeye ndo mwongozo wa aliyetoa pesa. Sasa hayo ndo mambo ambayo pia yakatumika kuweza kujitetea ndani ya barua hiyo ambayo waliweza kuituma.